Natumai kwamba huna la kuamba mtazamaji, mie sina la kuamba, ni mzima buheri wa afya. Karibu nikupashe taarifa za West TV jioni leo basi Jumamosi tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2018. Mie ni Sakali Dalmus, upande wa pili mwelekezi ni Hiran Mugaisi na upande wa ishara basi yupo binti anakwenda kwa jina kama Mary Sifuna. Naanza na taarifa kutoka kaunti kuu ya Nairobi ambako wabunge wanawake katika bunge la kitaifa na vile vile lile la seneti wamewataka wasimamizi wa hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta kufanya marekebisho ya dharura kuimarisha usalama na vile vile mazingira ya wagonjwa hasa wanawake, baada ya ripoti kujitokeza kuwa baadhi ya wagonjwa hubakwa na kudhulumiwa wakiwa katika hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Leonard Wamalwa anatupa kina cha taarifa hii.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kitaifa Bi Sabina Chege, wabunge hao wasiopungua 15 walifichua kuwa hali ya usalama na mazingira ya wagonjwa wa kike katika hospitali hiyo ni ya kusikitisha na inahitaji kushughulikiwa kwa dharura.
The issue of security, we have confirmed, yes, the mothers come at night like 4 times to breastfeed. And during that time, they are not accompanied by any security person. They said actually the few who are around, most of them are sleeping. And so they have general concern about their security, and their request is that they be accompanied by a security personnel when they are coming to breastfeed. And also for the mothers who have been discharged, they need place where they can be staying in a secluded place. A quick way forward is for the room just adjacent to the newborn unit to be reserved for those mothers, so that they don't have to walk from that floor, from first floor or whatever floor to come to the, from the newborn, to come and breastfeed the newborns.
Wabunge hao wamependekeza masuala mbalimbali ikiwemo usalama wa wanawake wanaoenda kunyonyesha wanao wachanga nyakati za usiku na pia kuwatengea chumba cha kusubiri karibu na wadi ya wanao ndiposa wasitembee mwendo mrefu na kuhatarisha usalama wao wakati wa usiku.
The request of these mothers is that they are all put in one ward, and especially if it's possible, a ward that is near where they are, near where the babies are, near the newborn unit. So we have also established that within the wards, they mix the mothers who have come, the mothers who have delivered, the mothers who are with the newborn babies who are in this unit. As Linda Mama, which seems not to be working in Kenyatta National Hospital, and I think even NHIF should step up and have their personnel here who should be assigned, because this is supposed to benefit all these mothers. And we cannot say the mother is covered and the child is not covered. So NHIF need to move in quickly, come and educate the mothers and come and take care of the mess that is around here.
Aidha, wamezitaka serikali za kaunti haswa kaunti ya Nairobi kuimarisha hali ya hospitali zingine za viwango vya chini ili kupunguza msongamano unaoshuhudiwa katika hospitali ya Kenyatta, huku wakiwataka wanawake kuwa na ukakamavu wa kuripoti visa vyovyote vya unyanyasaji wa aina yoyote.
There's one ward we have gone, and instead of hosting 18, they have 93. That means there's congestion. And we are also calling upon the public, because this is meant to be a referral hospital, and that means there are supposed to be the serious cases coming in. We might be the way forward, we stick Kenyatta to be a referral hospital so that we avoid the numbers. And this is again calling upon the county government, especially now Nairobi County, that such cases of a normal delivery or the cold and flus and other things that happen that can be handled in the office or hospitals of other lower levels can be handled there.
There is a number 11995 and an office in Teleposta House where a woman can go and report and actually get protection as well. So if you have were the victim, and it's important that you also report almost immediately because evidence needs to be collected, etc.
Wakati huo huo, afisa mkuu wa hospitali hiyo Bi Lily Koros alisema kuwa uchunguzi dhidi ya madai ya ubakaji wa wanawake katika hospitali hiyo unaendelea, japo afisi yake haijapokea ripoti yoyote rasmi juu ya madai hayo.
We have not received any complaints. I have a very big file with me whereby we get incidences and we have not received one on rape. That's what I was saying. But I said we are not dismissing. That is why we have called the investigation.
That the management should really own up so that this problem can be resolved. Otherwise, running away from it or trying to say that they've never heard about it doesn't add up, or waiting for letters in suggestion boxes, really.
Nikiripotia West TV kutoka hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta Katika kaunti ya jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Familia moja kutoka kijiji cha Matili, eneo bunge la Kimilili, bila shaka kaunti ya Bungoma, inaomboleza kifo cha binti yao aliyekatwa shingo na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo, huku mpenziwe akiwa katika hali mahututi. Mwanahabari wetu Nebat Wafula anatupa taarifa hiyo kikamilifu.
Huyo alimtembelea mpenziwe nyumbani kwao kijijini humo na hata akaamua kulala huko kabla ya kukumbana na mauti yake, huku mpenziwe akiachwa na majeraha mabaya ya visu kama anavyoeleza Mama Topista Wanyonyi.
Yeye akapiga mboga, akapiga ugali, wakaleta tukakula. Hata kijana mwenyewe akasema, hii mboga ni tamu ama ni mimi peke yangu? Akasema hata mimi ningekuwa nakulanga hivi ningekuwa msito kidogo. Haya, tukakaa hapo mpaka saa 4. Mimi wakaona mimi nasikia usingizi, akasema mama wacha niende nilale. Haya, kijana akachukua simu ya msichana akawacha kwa moto. Wakaenda kulala, nami nikalala. Na sikusikia yako hata hiyo nduru na mwema yoyote, sijui aliwafunga shingo. Sasa asubuhi naamka napiga nini? Naamka nachukua ng'ombe kukamua. Kukamua kumaliza, kuchukua sufuria ati nioshe hapo. Nikaona maragwe. Kasema na hii maragwe nini? Nikasonga karibu. Naona longi. Longi ni Andrew. Naona huku nyuma ya longi iko damu. Nikaita hapa. Andrew, Andrew. Nikasimama huko chini. Andrew, Andrew. Nikaenda huko kwa mlango. Andrew, kashika mlango kofuli. Kofuli ya iko. Nikaenda huko nyuma. Kuenda nyuma, kufungua mlango inafunguka. Kuingia hivi, nasikia harufu ya damu. Nikasema mimi wameua watoto. Kuingia, natangulia tu kuona msichana miguu. Hai, Andrew amelala, amemfunga kamba na tochi yenye mimi natumianga iko inamulikia yeye tu hapa. Nikatoa tu tochi nikaanza kupiga nini mayoyo. Sasa ilikuwa tu hivyo. Na hapa mimi na hata mimi naishingi tu peke yangu na mtoto mdogo. Sijawahi ona hivi. Na sijui hao watu walikuja mchana wakajificha ama usiku waliwafuata, sielewi.
Chifu wa eneo hilo David Namtala anasema kuwa kuna mazoea ya vijana kuhudhuria sherehe za matanga maarufu kama disco matanga eneo hilo wakiwa wamebeba silaha butu, na kuwa huenda waliowavamia wawili hao walikuwa vijana wa sehemu hiyo tu.
Siwezi kusema kwa sababu ukiangalia hatuwezi kusema ni nini ilitendeka, but ukiona ni kama wizi zaidi zaidi, malengo yangu naweza kusema ni kama ni wizi, kwa sababu mama bila anaeleza ni mahindi ilibebwa kidogo, ingine mnaona maharagwe XPT iko hapo nje. Na pia ukiangalia vile mama nilielezea, hawa jamaa hawakukuwa na amdi vile, kwa sababu walitumia kisu kutoka kwa boma na ndio walibeba. So I think they were either small boys who were just trying to practice thuggerism, na kijana aliwajua. That's my thinking. Aliwajua na labda aliwatambua majina. Na vijana wamekuwa wa sahii kuna utopofu wa nidhamu, kwa sababu ukiona vijana wengi zaidi, tumejaribu kuongea na wananchi hata wakati wa matanga, kutumia mitambo hizo mitambo usiku, utapata vijana zaidi and less than even 10 15 years utawapata na mapanga kwa usiku wakienda kwa matanga, wakienda hizo madisco.
Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika hifadhi ya wafu ya hospitali ya Webuye, huku aliyejeruhiwa akikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Nebat Wafula kutoka kijiji cha Matili, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma.
Serikali ya nchi ya Canada ina mipango ya kuanzisha miradi ya kuokoa wasichana ambao hutoroka makwao kutokana na visa vya ukeketaji na vilevile kuingizwa katika ndoa za mapema pamoja na kuendeleza elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi. Balozi wa Canada humu nchini Bi Sara Radeki, ambaye alizuru kaunti hiyo hapo jana, alikutana na wasichana wa shule ambao waliokolewa kutoka kwa mila hizo potovu na kuelezwa kuhusu changamoto ambazo watoto hao hukumbana nazo. Balozi huyo alisema kuwa atapeana ujumbe kwa serikali ya Canada huku wakipanga kuweka mikakati na miradi ya kusaidia kuinua maisha ya wakazi wa eneo hilo. Nikiachana na taarifa hiyo, nielekee katika eneo la Lugari, kaunti ya Kakamega, ambako viongozi na wafuasi wanaoegemea muungano wa upinzani nchini NASA katika eneo la Magharibi wameshikilia azma yao ya kumwapisha kinara wa NASA Raila Odinga mwishoni mwa mwezi huu. Mwanahabari wetu Millicent Kubai anavalia njuga taarifa hiyo.
Zungumza katika eneo la Mautuma katika eneo bunge la Lugari kwenye hafla ya mazishi ya Lilian Chepkemoi Nabii, mkewe aliyekuwa afisa aliyesimamia wafanyikazi katika kaunti ya Kakamega Nabii Nabwera, wakiongozwa na Miguna Miguna, wakili wa NASA Edwin Sifuna, wakiwemo mbunge wa Shinyalu Kizito Mugali, wa Lugari Ayub Savula, wa Busia Florence Mutua na Sami Aina miongoni mwa wengine, wamesisitiza kuendelea na safari yao ya kuona kwamba Raila Amolo Odinga anaapishwa tarehe 30 mwezi huu.
We are going to swear in Raila Amolo Odinga, whether Raila likes it or not. We are serious. I am serious about this. The time for despotism is over.
Tunawaambia peupe ya kwamba tunaenda kumwapisha rais ambaye alichaguliwa na Wakenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hatuogopi yeyote. Tumemsikia mwanasheria mkuu anasema ati ho kinyongo inatungoja. Si tuko hapa kwa matanga? Si tumeambiwa na kanisa kila mtu lazima atakufa. Hatuogopi kifo, siku yetu ikifika Mungu atuchukue, lakini tutasimama kwa haki.
Tunaenda kumwapisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Si namna hiyo? Na sisi hatutaogopa. Kenya haiwezi ongozwa na kabila mbili peke yake, hapana.
Baba lazima atakula Bible ndio watu watulie mioyo yao, kwa sababu tuko na uchungu. Watu wa Western sisi 2022 tunataka tutoe rais.
Tumeamua kwamba hatubanduki. Ile maneno mnasikia ati kwamba Ford Kenya na Wiper wako nje, hiyo ni porojo tu. Sisi tumeamua Raila tunakufa na yeye, tunatembea na yeye kufa na kupona.
Hata hivyo, juhudi za Savula kujipigia debe katika wadhifa wa ugavana zilizimwa.
Kiti moja ya Lugari imekuwa ndogo sana kwangu. Mimi nimeamua niende wapi? Wangapi wanajua penye naelekea wapi? Mimi naelekea kiti ya gavana.
And now he decided that I work with him for another 5 years. He's not a fool to have taken me to work with him for 5 years. He's not. And I believe in what he's doing. Kwa hivyo kufika 2022 tutaona. Si mnaniona?
Hii kiti ya ugavana bado imekaliwa na His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya na deputy wake His Excellency Philip Kutima, na wamekaa na miguu chini, matako kwa kiti.
Ona ile vumbi yote iko hapa. Mtu anakuja na helikopta anawarushia vumbi nyingine.
Nabii Nabwera alimuomboleza marehemu mkewe.
Akaniambia, Nabii, it's my responsibility kuweka mama yangu box. Sasa hii isikutie wasiwasi. Akaniambia naenda kufanya kitu ambaye itakuhakikishia ninakueleza ukweli.
Marehemu alihudumu kama mwalimu katika shule ya upili ya Magereza. Millicent Kubai, West TV.
Bila shaka mtazamaji, unaendelea kutizama West TV jioni. Usisahau kwamba taarifa hizi unaweza ukazipata moja kwa moja, wazungu wanaita live, kupitia upande ule wa Facebook. Bora tuweze kulike ukurasa wetu West TV Kisha baada ya hapo unaweza ukafuatilia taarifa hizi na kila tukio jinsi ambavyo linazidi kutokea. Kumbuka vile vile mtazamaji, na kuruhusu kuweza kuchangia kuhusiana na taarifa zetu kupitia 22833, ujumbe mfupi huo 22833, Twitter @WestTV_Kenya, hashtag bila shaka ni West TV jioni, na vile vile upande ule wa Facebook West TV. Mie kibinafsi basi Twitter ni @Dalmondo, upande wa Facebook ukurasa bila shaka ni Dalmondo, japo kibinafsi ni Dalmus Sakali. Mwanamuziki mashuhuri mkongwe Gabriel Omolo aliyefahamika kwa wimbo wake maarufu kabisa Lunchtime amezikwa leo nyumbani kwake katika eneo la Ugunja, kaunti ya Siaya. Mwanahabari wetu David Maramba aliweza kuhudhuria hafla hiyo ya maziko na ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwanamuziki huyo aliyevuma kwa wimbo wake wa Lunchtime ameombolezwa na wengi wakiongozwa na mjane Alice Adea aliyemtaja kuwa mwalimu kwa jamii.
To nyaka ne mabed gi Gabriel 67, onge dhawo moro mwasedhawo, onge wach moro mar dondruok mwasedondre, madang' awach ni en hama hama. Akwa mana Nyasaye ni ng'at madwach ni Omolo kosone kata Omolo yanye, onge. To Omolo nene jaling', to Omolo ne nyithinde onge manosega goye. Ka nene okoso nyithinde to nyithindo rango mana wang'e. Koseluongo maduong' mabos ni chief we, to chief koserango wang'e to weye aweya. Omiyo kati ochopo e tuo mare, Omolo ochako tuo, dende ochako rach, mane oyudo accident mane otiyo gi jo UN.
Wanamuziki kutoka kote nchini walifika kumpa shujaa huyo heshima za mwisho na kumtaja kama mtu aliyekuwa kielelezo kwa wengi katika sanaa ya muziki.
Mpendwa, tulikuwa tumempenda sana.
Kwa familia Gabi Omolo,
Marehemu Gabriel Omolo, mjane, mke wake, watoto waliobaki na wote marafiki, waheshimiwa walio hapa wote.
Mtu kama huyu tungelikuja sote hapa tukija na ndege, kwa sababu yeye alikuwa mtajiri wa muziki. Lakini kuna kitu kimoja kimefanywa na watu, na hiyo nimesema utuone, ni kundirect, niongee kwa kundirect wewe, kwa sababu shida ile iko, tunataka political goodwill katika music industry.
Wanasiasa nao hawakuachwa nyuma, wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Siaya Colonel Rasanga na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, ambao wameomba serikali kulinda vyema wanamuziki kama wangali hai.
That indeed Gabi Omolo lived before his time. He lived before his time in the sense that the issues, the social economic issues that Gabi raised way back in 1972 are the same issues that continue to bedevil this country of ours. We are burying a hero that unfortunately was not recognized adequately in his lifetime.
To the wishes and the upkeep of those talented people.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Siaya, jina langu ni David Maramba.
Nisalie papo hapo kwenye maziko na taarifa kutoka kaunti ya Vihiga ni kwamba mzee Manase Akunava aliyehudumu kama diwani mwaka 1992 hadi mwaka 1997 amezikwa leo katika eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, huku wanawe wakisema kuwa watamkosa marehemu kutokana na ushauri nasaha aliyokuwa nao. Hii ni kama anavyotupasha kwa kina mwanahabari wetu Bramwell Bwire.
Wakiongozwa na mwanawe Sheila Libese walisema kuwa baba mzazi alikuwa nguzo muhimu ambayo iliongoza katika hatua tofauti za maisha.
Every time I wanted to write an application letter ya kazi, I would call him and he would edit my letter. Na hakuna kazi ambayo my dad ali-edit hiyo barua na nikakosa kuipata. So I really thank God for this opportunity. I know it is sad in my heart that nimempoteza my best friend, but I know he's somewhere very, very okay, very safe, and he's watching over us. Dad, I will not mourn you. I will celebrate you instead. Being your carbon copy has always been my greatest pride. You named me Libese after your late mom and gave me the task to look and even become better than her. I will accomplish this.
Aidha, wanawe marehemu waliongeza kuwa watamkosa baba mzazi aliyekuwa akiwaelekeza kwa mengi ya maisha, huku akiahidi kutimiza ndoto alizohitaji baba mzazi.
Lakini Musakuru, as much as he was my father, to me he was a friend, and he's the one who helped me in my working life. For some of you might not know, I worked with him back from university, and what you see from me is a product of my father. I will forever be grateful for that, and I've lost a great friend.
Gentleman. He really taught us a lot, and together with Mom, instilled quite some strong family values in us. And probably that's why you see our togetherness. And from him, actually, you'd see the togetherness with all the people that have come and all the people that talk quite some great things about him. We will definitely miss him.
Matanga hayo aidha yalishamiri siasa, ambapo mbunge mteule Godfrey Osotsi kwa chama cha ANC pamoja na mbunge wa kaunti ya Vihiga Bi Beatrice Adagala walisisitiza kuwa ilikuwa imewadia zamu ya Musalia Mudavadi kuliongoza taifa la Kenya mwaka 2022.
Porojo. Tuko na mkataba ambayo iko very clear kwamba after 5 years baada ya Raila kuongoza, hao wanaume ambao wamebaki watatu waende debe, mmoja wao akishinda ndiye atakuwa presidential candidate wetu. Na sisi kama ANC kwa NASA tunaunga Musalia Mudavadi mkono 100%.
Atucheki, tutafunga kamba kina mama, tutafunga leso. Mudavadi hadi wapi? Mudavadi hadi wapi? Nataka lakiwa hapo na Mheshimiwa Goisi, mtasikia good. She will feel good. Vitu zote tutalete hapa.
Matamshi sawia yalipigwa jeki na mbunge wa Sabatia Alfred Agoi aliyesema kuwa azma ya NASA kumwapisha Raila Odinga ingali na uhai.
Kwa hivyo sisi tumesema tunataka electoral reforms. Tunataka kura yako ukipiga hapa kura, kama ni kura 5, ihesabiwe Nairobi ni kura 5 na ikuwe kura yako. Sio yake ikuwe kura 5, ikifika ya Nairobi inakuwa kura ya mtu mwingine kura 5. Hiyo tunasema electoral reforms. Tunataka 1 million march to Uhuru Park. Mnasikia? Nataka watu milioni 1 wakae hapo Uhuru Park wakiona Raila akiwa sworn in kama people's president. Wao wakuwe na president yao Uhuru Kenyatta na sisi tukuwe na president yetu. Sawa sawa?
Bramwell Bwire, eneo bunge la Sabatia katika kaunti ya Vihiga, nikiripotia West TV.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati amekashifu vikali kaimu waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i kwa kuwasuta viongozi wa kaunti ya Bungoma walioonekana kupinga mabadiliko ya walimu wakuu waliohamishiwa katika shule mbalimbali za eneo hili. Hii ni kama anavyotueleza kwa kina mwanahabari wetu Nebat Wafula.
Hasa wanafunzi. Akizungumza katika hafla ya kusherehekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwa shule ya upili ya wavulana ya St Patrick's Naitiri, Wangamati aliyepinga madai hayo huku akisema kwamba walimu wanaoletwa katika shule za eneo la Bungoma lazima wawe wa kiwango cha wale waliotolewa.
2 weeks ago, I think almost 3 weeks, 3 weeks or a month ago, watu walipiga kelele, and even I saw the national government making a lot of noise about some of the statements that as leaders of Bungoma County made. And those statements have been trivialized by a number of people in this country. What you were saying, and I want to repeat this, so that even the national media, kama Matiang'i yuko huko asikize hii maneno. What we were saying that as the leaders of Bungoma County, we are not against any transfer of any principal anywhere in this country. We do not, and we don't subscribe to the fact that we can only have Luhya principals in Bungoma or in Kakamega or in Western Province.
What we have been saying, that any transfer of a principal from Bungoma to any other school or from any other school to Bungoma County, two factors must be taken into account. One, the performance of that principal. Two, the size of the school that that principal has been before he comes to Bungoma County.
Pia gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba aliwasihi wazazi kuungana pamoja ili kuendeleza shule hiyo iliyokumbwa na changamoto si haba.
And he said, yes, there's improvement, but there's a lot to be admired. Mwalimu mkuu pia amesema hayo. Let's reflect on that and plan for the future. Unajua shule imetupatia maarifa. Wazazi walitusukuma hapa tukapata maarifa. It is time we brought back that knowledge and the experience we have gotten out there kuja kusema asante pali tulipitia. So you are doing a great thing. I'm not an old boy, but I'll be ready to work with you throughout.
Aidha, mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Bungoma Bi Catherine Wambilianga aliunga mkono usemi wa gavana Wangamati na kusisitiza ukaguzi wa utendakazi wa walimu kabla ya kupokelewa katika shule za upili za kaunti ya Bungoma ili kuboresha matokeo.
Hata tukiongelea shule kama ya Kamusinga ambaye juzi tumepata mabadiliko, we are glad here we didn't find any changes. Tunaona kwamba wazazi wetu walikuwa karibu sana na the political class. We cannot allow our schools go down the trenches just because of the wrong principles we are getting. Ukiangalia shule kama Kamusinga, honestly, the kind of principal it got was not befitting. As a teacher, I would not have recommended that kind of a principal for a school like Kamusinga. Mtu ametoka kwa shule ya mean score ya 3 point, analetwa kwa shule ya mean score ya 9 point. Hiyo ni haki kweli? Sio ni kuangusha shule zetu?
Nebat Wafula kutoka shule ya upili ya St Patrick's Naitiri, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma.
Tiri, wakati huu tungependa kumkaribisha.
Shukran kwa kuendelea kutizama taarifa hizi kwa kupitia basi moja kwa moja ama kupitia Facebook Live, na naomba basi uniruhusu mtazamaji niweze kuelekea mapumziko mafupi. Nitakaporejea nitakuwa nakupasha taarifa zaidi na vile vile kupitia jumbe zako kama unavyozituma kwenye 22833, Twitter @WestTV_Kenya na vile vile Facebook West TV. Mapumziko mafupi kisha narejea baada ya muda mfupi.
West TV, tazama ilivyo. West TV, tazama ilivyo.
Karibu tena mtazamaji kwa sehemu ya pili ya taarifa hizi, na shukran kuichagua West TV kwa runinga yako. Viongozi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kushirikiana katika kutekelezea wakazi maendeleo na kuweka kando tofauti zao za kisiasa kwa faida ya kufanikisha maendeleo kwa wakazi. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi anavalia njuga taarifa hii.
Thank you, choir. Thank you.
Akizungumza katika mazishi ya Mama Nedi Wakasa eneo la Mpeli, mwakilishi wadi wa Khalaba Majimbo Okumu anahoji kuwa ni wajibu wa viongozi kutekeleza maendeleo pamoja na majukumu mengine.
Majukumu yetu katika jamii ni yapi? Tunataka kuunganisha watu wetu ama tunataka kuwatenganisha watu wetu? Bungoma town iko na makabila yote, na mimi kama kiongozi mkongwe katika huu mji na katika hii county, kupigiwa kura mara 4 sio mchezo. Wengine watatamani hata kupigiwa mara moja na watapigiwa kwa sababu ya matendo yako. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atafungua njia zako. Ukiwa kigeugeu kwa Mungu, Mungu anafunga njia zako. Sisi kama County Assembly, majukumu yetu yanajulikana. We are supposed to provide oversight. And I want to assure the residents of this county that the oversight we provided in the last regime is going to continue.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwakilishi mteule Luke Opora aliyetoa wito Pia kwa Rais Uhuru Kenyatta kuandaa mazungumzo na viongozi wa muungano wa NASA kuwezesha taifa kusonga mbele.
Sisi tunaomba hivi, Rais wetu Uhuru Kenyatta, sisi kama nchi tunahitaji kuja pamoja. Tunaomba rais, siku zimebaki 10, atafute viongozi wa NASA wakae chini, wazungumze, waelewane, kwa sababu sisi wa Kenya tunataka maendeleo. Sisi wa Kenya tunapenda amani. Sisi wa Kenya tunapendana. Kwa hivyo tunaomba rais ashikane na viongozi wa NASA ili wajue njia ya mwelekeo.
Familia ya marehemu ilimtaja kuwa mwenye bidii, huku hafla hiyo ikihudhuriwa pia na naibu mkuu wa utumishi wa umma Wanyama Musiambo.
Nano saya the community around you nali nomusima nemwakana nende omwana yesi yesi omainedi, just give a word of encouragement. Okhanja khuloma oli omwana fulani yo niabere onania mayi nemusima yonge ndiye musima. Just encourage and build us so that we can continue. Ese ndalomakho makekhe mayi nalwala Nairobi senabechanga buli saa yote nenaye ta, lakini yola chinyanga nasuta bindu byose namandikha acha nikhale niye belali nenjeta khulwasya mayi sikila kabechanende mutua yengene. But one great thing I want to tell you, that much as I mourn deep down in my heart, Mom is in heaven.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Katika eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, pana taarifa nyingine hapa ambapo mzee mmoja mkongwe mwenye umri wa miaka 84 amefanya harusi na mkewe wa miaka 64 katika kijiji cha Eshirombwe, eneo bunge la Khwisero, kwa kile walichosema ni njia moja ya kuhalalisha kirasmi ndoa yao, kama anavyotupasha mwanahabari wetu wa eneo hilo Meshak Obonyo.
Harusi hiyo iliyofanyika katika kanisa la Shirombe PAG Khwisero ilihudhuriwa na wakazi wengi waliojitokeza kushuhudia harusi ya wakongwe hao, huku wakiitaja ya kihistoria kuwahi kufanyika eneo hili. Wakongwe hao kwa majina Alfayo Kutswa na Roslida Kutswa walioana mwaka wa 1966 na kujaliwa na watoto 6. Wamelazimika kufanya harusi yao hii leo baada ya binti yao mmoja kutaka kufanya harusi, na kulingana na kimila ya hapa lazima wazazi wawe walifanya harusi. Akizungumza baada ya kulishwa kiapo, bi harusi Roslida alijivunia harusi hiyo akisema kuwa kwa hivi sasa ameoleka kihalali.
Nimbara ndatya lilya khandi ndalatya tawe. Inyanga ino emanyile nyolile shina? Semeni haleluya. Ekhupira orio khwali nende likhuwa lino. Eshichila nimbola endio, esie mwene ino harusi ikhola khabili. Ese ndetsa iserero eshali shakhale. Lano endi mwarusi eya Nyasaye. Khekhupira Nyasaye orio oumberesiye obulamu nendolakho inyanga indayi shinga inyanga ino.
Katika mahojiano na mhubiri aliyewaunganisha wawili hao, Reverend Anthony Kenyakisa, alisema kuwa harusi ina umuhimu sana kwa wale walio katika ndoa.
Harusi ni jambo la muhimu sana sana, na saa sisi kama wahubiri wa huduma wa Mungu tunaendelea kuwaunganisha wazee, kwa sababu unajua mmoja wao akitoka ama akitoweka, yule ambaye amebaki akiwa na cheti cha serikali itamsaidia kumiliki mali ya mume wake, ama mume cheti kitamsaidia pia kumiliki mali yake na mali ya mke wake. Na tunafanya hivyo ili kwamba iwe kama mfano kwa wale ambao bado ni vijana, wale ambao ni vijana waone mfano huu, ili ya kwamba wakati ambao wanataka kuoana waoane kupitia ndani ya kanisa. Na
Kenyakisa ameongeza kuwa siku hizi vijana wengi wanaogopa kufanya harusi kutokana na gharama ya maisha na kuwarai wazazi kuachilia binti zao kuoleka bila kuwekea gharama kubwa kwa familia ya mvulana.
Harusi ni ukosefu wa pesa. Ukosefu wa pesa si jambo lingine. Na tena unajua wazazi nao most of them are not understanding. Kama wangekuwa wanaelewa, wangewacha hao wavulana wasichana waoane, alafu baadaye watafanya wakishapata mali. Lakini utaona mzee Atasema msichana wangu hawezi kutoka hapa kabla sijapata mali. Lazima nipate mali. Mimi nimesomesha mtoto wangu ama nimelisha mtoto wangu tangu awe mtoto mdogo mpaka saa hii. Kwa hivyo siwezi kupeana tu hivyo. Lazima nipate pesa. Kwa sababu watu wengi wanaogopa hiyo, ndio wanakimbia, wanaibana.
Nikiripotia West TV kutoka kanisa la Shirombe, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, naitwa Meshak Obonyo.
Katika kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba mbunge wa eneo bunge la Kwanza Ferdinand Wanyonyi anataka mashine ya kupima uzito wa mizigo kwenye malori kuwekwa katika barabara ya Kolongolo ili kudhibiti uharibifu wa barabara hiyo unaodaiwa kusababishwa na malori hayo. Mwanahabari wetu Mike Musikoyo anatupasha zaidi.
Akizungumza hii leo, Wanyonyi alisema kuwa lori hizo zinazosafirisha mawe na mchanga kutoka kaunti jirani ya Pokot Magharibi hutumia barabara ya Kolongolo na kwa wakati mwingi zimeharibu barabara hiyo, na kusema kuwa ipo haja ya kuweka mashine ya kupima uzito ili kuzuia uharibifu zaidi.
Hizi barabara zetu zinalinganisha na West Pokot, pahali ambao changarawe inatoka. So trucks ambao zinatoka huko zinakuja zinapitia hapa, ndio zinaharibu hizi barabara. Otherwise nilipata pongezi kutoka wananchi kwamba zilikuwa mzuri sana, lakini kwa sababu ziko sasa zinatumika vibaya, na nimeuliza KeRRA, tutaanza kuweka hiyo inaitwa weighbridge ili watu wasipitishe ile kiwango ambao watakana wawe wanapepa. That again we are going to do once we start repairing those roads, ili magari ambayo zinatoka, we see they are licensed to be on those roads, lakini wanakuweka mizigo kiasi, si kupitisha hiyo kiasi ambayo watakana wapepe.
Kuhusu hazina ya kuwalipia karo wanafunzi wasiojiweza katika jamii, mwakilishi wadi ya Kapomboi Bernard Wanjala Mlipuko asema kuwa zaidi ya wanafunzi 400 wameorodheshwa kwenye mpango huo, huku mbunge akiwataka wananchi kuwa uvumilivu kwa kuwa hazina yao imechelewa.
Watoto 450 ndio waliweza kupata nafasi, watapewa hizo check.
That's good, that's good.
Na sana sana ni watoto
Congratulations. Congratulations. Thank you.
ni watoto mayatima na pia single parents ndio wamebahatika.
Yeah.
Lakini kuna watu wengi sana wamebaki. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba mheshimiwa, nitakapomaliza wale ambao wamebaki, wewe nao uchukulia hapo, tuhakikishe kwamba watoto wanapata elimu.
Very good, very good. Saa hii watu wasubiri kwa sababu hatuna hiyo pesa. Hiyo pesa itakuja kama serikali imeundwa. Kwetu kama wajumbe hatujapata hiyo mambo ya basari bado.
Wanyonyi alihoji kuwa kucheleweshwa kwa pesa hizo kunaambatana na Rais Uhuru Kenyatta kuchukua muda mwingi kuwataja mawaziri wake, jambo alilosema kuwa limewatia wengi tumbo joto.
Kama ni kuchakua watu na chakua watu na maliza siku moja. You don't do, I've never seen that before, where the president takes more than 4 weeks kuunda serikali. You know, it is in bits and pieces. You know, you give people a lot of anxiety. Wale ambao walikuwako na wale ambao wanatarajia kuwa, You know, hata nchi yote sasa iko, we are in state of panic. We don't know who is going to be what.
Mlipuko aliwataka wakuu wa shule zote haswa eneo lake kutowatuma karo wanafunzi walioorodheshwa kunufaika na hazina hiyo, akidai kuwa suala hilo linashughulikiwa.
Lakini kwa sasa tunaomba ma principals wa shule wote wajue ya kwamba tunatengeneza list ya watoto. Kwa hivyo si vizuri watume watoto nyumbani. Sisi tunawaomba kabisa watulie na watoto shuleni. Serikali itawalipa mshahara, serikali itajenga shule, lakini sisi tumeingia katikati kama wakawajazi na tunatengeneza list. Kwa hivyo nataka kuomba ma principals wetu wote, haswa wa shule ambazo ziko Kapomboi Ward, mtoto yeyote asipatikane barabarani kwa sababu ya school fees.
Mike Mskoyo, West TV.
Shukran Mike Musikoyo kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Nikipitia tu baadhi ya jumbe kwenye 22833, Opereta Mesha Kwafula Lunao anasema naomba wanasiasa wa Bungoma wasiingilie sana swala la elimu, hasa uhamisho. Celestine Manyasi anasema anafuatilia taarifa, shukran. Kule Kaimosi TTC yupo fundi wa mandazi anaitwa Mkanga la mwana wa Mary, anasema afuatilia vile vile. Sami Vanadura rafiki yangu, asante, unasema unafuatilia. Mwalimu Matere Emuhaya Muhombe vile vile unasema kule mnafuatilia taarifa. Jacinta kutoka Karima akiwa na mume wake George vile vile unafuatilia. Mrs Masharia Nasema anazungumzia Macharia yule wa TSC, alisema walimu wastaafu mwaka 1997 watalipwa kabla ya Krismasi, mpaka sasa bado hawajalipwa. Nasema hivyo Sylvester Wamboka kule Nasusi Kimilili. Nimekuona vile vile kukaa fundi redio Matsaha kule Malava Kabras, unasema nafuatilia taarifa hizi. Pastor Abraham Lucheveleli wa Ichina Kabras, naona anazungumzia swala la Savula na ugavana Kakamega. Pastor Wycliffe Okwaro vile vile shukran. John Adamba Lucho ukiwa Lucho kama kawaida shukran. Nick kutoka Mabati Tatu, Mugunda Alex, asante vile vile. Mwalimu wa fasihi Chebosi Girls Jairus Kundu, naona ntuma rambirambi hapa kwa mwalimu Victor Simiyu kwa kumpoteza dadaye ambaye aliuliwa huko Matili. Bila shaka mojawapo ya taarifa ambazo tulikuwa tumeziangazia. Mtazamaji, labda nihitimishie pale kwa ujumbe wako Maxwell Natembea na Jennifer kutoka Misikhu. Shukran vile vile mwalimu Fred Wafula, siku zote unafuatilia taarifa zetu. Shukran. Bila shaka mwalimu yule tunakuwa naye kwenye dawati la lugha kila Jumamosi saa 3 hadi saa 5 asubuhi. Shukran mwelekezi Hiran Mugaisi, mwasilishaji upande wa ishara basi ni bibie Mary Sifuna. Mie ni Sakali Dalmus kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, meza ya uhariri yake Alex Odongo na Alex Nganyi, wanahabari wetu kote nyanjani. Ewe mtazamaji, na kutakia wikendi njema sehemu iliyosalia ile. Usisahau kesho mida sawia basi utakuwa unapata matukio ya wiki ambapo kama kawaida basi huandaliwa kule nyanjani. Shukran, tupatane baadaye. Alamsiki.